Ni matumaini yangu uko vyema na kualika kunako Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie yale ambayo tuko nayo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Salim Abdallah maarufu Try Again anasema baada ya uchaguzi kupita na kupatikana viongozi wapya, hatua inayofuata ni kutoa mafunzo kwa wale walioingia kwa mara ya kwanza, kisha wataanza mipango ya kutekeleza mambo muhimu ya maendeleo ya klabu. Hata hivyo, Salim Abdallah amekiri jukumu la kuongoza bodi ya wakurugenzi ni kubwa, lakini wao wamelibeba na wanahakikisha Simba inazidi kusonga mbele.
Ni jukumu zito, ni jukumu gumu ambalo linahitaji ujitoe kwa maana ya muda na mambo mengine mengine. Kwa hivyo kwangu ilikuwa ni mzigo mzito, lakini kwa sababu tuna malengo makubwa ya klabu hii, kwa hiyo tumelipokea kwa mikono miwili. Kwa hivyo tunamaliza uteuzi wa wajumbe wa board ili tuweze kufanya retreat. Baada ya retreat, kwa maana ya training, and then board itaanza kukutana kwa ajili ya kuanza kupitia baadhi ya mambo. Tuna mambo mengi ambayo tunataka kuyafanya kazi. Moja, ushiriki wetu wa ligi, ushiriki wetu wa Champion League, kama unavyofahamu tunakwenda kwenye Super Cup, tunakwenda kwenye usajili, tuna investment, tunahitaji kujenga academy yetu hivi karibuni, lakini pia tunafikiria kutengeneza katiba mpya hii ambayo inakidhi mahitaji ya wanachama wa klabu ya Simba. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunataka kuyazingatia kwa karibu sana.
Kwa upande mwingine, Salim anatoa sababu za klabu ya Simba kuchaguliwa kushiriki katika mashindano mapya ya CAF yale ya Africa Super League ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika mwezi Agosti mwaka huu.
Kwanza, kuqualify Super Cup sio kwa sababu ya jambo lolote, ni kwa sababu ya qualification tulionayo kwa maana ya Simba. Kucheza Super Cup ni qualification. Kwa hiyo Simba imequalify kucheza Super Cup kulingana na ina deserve. Haikupewa kama bakshish au zawadi, kutokana na mafanikio makubwa ambayo Simba imekuwa ikiyafanya hivi karibuni. Kwa hiyo kwanza tuna deserve kucheza Super Cup. Na nadhani umeona CAF wametoa msimamo mpya wa rank. Nadhani umeona Simba imetoka nafasi ya 10 imekwenda nafasi ya 9. Na hii ndio mimi nashindwa kuelewa mtu kwamba chako kwenye fito hakuna wajenzi. Chako unakiona hakifai, unakiona unakidharau, lakini kumbe hii ni dhahabu. Afrika ina vilabu zaidi ya 1000 na Simba iko kwenye top 10. Tumeshatoka kwenye 10, tuko kwenye 9. Tunakwenda malengo yetu tukimaliza kucheza Super Cup tunaamini tutakuwa kwenye top 5.
Wakati huo Try Again anasema mashabiki na wanachama wa Simba wanapaswa kuwaheshimu wachezaji wao kwa sababu ndio waliofanya klabu hiyo kuingia 10 bora ya orodha ya klabu bora zile barani Afrika. Huku pia anakiri kuwepo kwa mapungufu katika kikosi ambacho wanafanyia kazi hivi sasa, kikosi kilichopo, lakini wanaamini mwaka mmoja baadaye watakuwa wakiingia katika zile tano bora ya klabu bora barani Afrika.
Tusikidharau kilicho chetu. Hawa wachezaji ndio waliofikisha Simba hapa, wamefanya kazi kubwa. Sikatai kwamba mapungufu yapo, tutayarekebisha, lakini ni kuwape nafasi ya wapenzi wetu watafakari hili. Hawa wachezaji wengine tuliowasajili ni wapya, wanahitaji muda, kwa sababu mchezaji unapomkompea na mchezaji mwingine unafanya makosa. Mchezaji kama Baleke amecheza mechi ngapi? Amecheza mechi chache, lakini unaona kila mechi anayocheza ana score. Kila mechi anayocheza ana score. Sasa huwezi kusema Baleke ni mbaya wakati hajapata nafasi ya kucheza. Bahati mbaya Sawadogo amekuja amepata, yeye alisema toka mwanzo kwamba sijacheza muda mrefu, nahitaji kama mechi 10 kuwa fit. Bahati mbaya ameumia. Kwa hiyo kuumia mchezaji ni kitu cha kawaida, lakini naamini bado ni mchezaji mzuri ambaye ana kitu atakuja kutuonyesha. Kwa hiyo niseme tu all in all, wana Simba na Watanzania kwa jumla, tuisupport timu yetu. Hii ndio timu yetu tulionayo kwa sasa. Kama kuna mabadiliko, kama kuna mapungufu, basi tutaendelea kuyafanyia marekebisho hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa kama zile ambazo ziko kwenye top 5, ambapo sisi ndio tuko kwenye road map, tuko kwenye milestone, tunasoma kwamba kilomita ngapi ku reach pale. Kwa hiyo soon ndani ya 1 year tutafika pale.
Ni Salim Abdallah huyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Bado tungali tunawatazama wekundu wa Msimbazi Simba, ni kufahamishe kwamba kikosi cha Simba kimeingia kambini na kuanza mazoezi leo jioni kikijiandaa na mchezo wa Jumamosi, hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya ya Guinea. Meneja habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally amethibitisha kuwa mshambuliaji wao Kibu Dennis amepona majeraha, wakati Augustine Okrah yakiendelea kukaa nje ya uwanja akiuguza majeraha.
Majeraha tuliyokuwa nao mpaka muda huu ni yule yule Augustine Okrah ambaye ataukosa mchezo dhidi ya Horoya. Augustine Okrah alivunjika kidole katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, kwa hiyo akapewa muda wa kukaa nje kujiuguza. Awali ilikadiriwa kuwa ni wiki 4, lakini wiki 4 zimeshakwisha, bado hajapona. Ameanza mazoezi mepesi, lakini bado hajaanza hata mazoezi ya kupiga mpira. Kwa hiyo bado ataendelea kukaa nje akiendelea kuuguza majeraha yake. Lakini vile vile mwingine mwenye hatihati ni Ismail Sawadogo ambaye naye aliumia nyonga, lakini amepata matibabu na hii leo atawasili kambini. Madaktari watamwangalia ili watoe status mpya kwamba aendelee kupumzika ama rasmi anaweza kuanza mazoezi na wenzie kuelekea mechi yetu dhidi ya Horoya. Taarifa njema alafu njema tena alafu njema tena ni taarifa ya urejeo wa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng ambaye aliumia katika mchezo wa kule Uganda, akaukosa mchezo wa marudiano wa Vipers hapa na amekosa mchezo wa Mtibwa Sugar juzi Jumamosi, lakini taarifa ni kwamba Kibu Dennis ameshapona, yuko fiti kwa 100%.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema kuelekea mchezo dhidi ya Horoya wanatarajia kufanya hamasa kubwa ya mashabiki ambayo uzinduzi wake utafanyika tawi la Msumbiji Chanika, lengo likiwa ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi.
Ilivyo kawaida yetu tunapokuwa na mechi zetu za kimataifa tunakuwa na hamasa, na safari hii hamasa ipo kama kawaida, na safari hii tutafanya hamasa bab kubwa kweli kweli ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza ushiriki wa michuano hii ya CAF. Lengo kubwa la kufanya hamasa kubwa ni kwa sababu tunahitaji kujaza Benjamin Mkapa. Bado hatujajaza Benjamin Mkapa tangu kuanza kwa mashindano msimu huu. Mechi hii dhidi ya Horoya tunataka kujaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutisha mtu. Tutapita kila mtaa, tutapita kila eneo kuhakikisha kwamba hakuna mwana Simba anabaki nyumbani siku hiyo. Hakuna mwana Simba anabaki mkoani siku ya Jumamosi. Hakuna mwana Simba anaacha kwenda uwanjani siku hiyo. Kuelekea hamasa yetu, tutafanya uzinduzi siku ya Jumatano, na uzinduzi wetu tutakwenda kufanyia Msumbiji. Tutakwenda kufanyia hamasa yetu Chanika Msumbiji, ambapo wenyeji wetu watakuwa ni tawi la Chanika Msumbiji. Hamasa itakuwa kuanzia saa 5 asubuhi. Tunakwenda kuiteka Chanika yote ile.
Tuwatazame wananchi. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe anasema mchezo wa Jumapili hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir unashikilia tiketi ya wao kufuzu robo fainali ya michuano hiyo, hivyo wanaamini watashinda kutokana na maandalizi makubwa ambayo wameyafanya.
Hesabu clear kabisa hapa mbele. Damu imwagike Jumapili, Mwarabu afe, Yanga waende robo finali. Sasa kama hiyo ndiyo nia ambayo viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki tunaiwaza na tunaitamani itokee, basi kuna ulazima wa kila mtu kuplay part yake kwenye hii siku ya Jumapili. Na tunaposema kila mtu aplay part yake, maana yake ni kwamba uongozi wa Young Africans tayari umeanza maandalizi ya kishindo kuelekea mchezo huu. Ninaposema maandalizi ya kishindo, na maanisha hakuna ambacho viongozi wa Yanga wamebakiza. Maandalizi yote ya klabu kubwa ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye mchezo mkubwa yameshaanza na yanaenda vizuri. Benchi la ufundi, bahati nzuri jana mmeona pale Chamazi Geita, baada ya kutaka kutujaribu, kutaka kuonyesha kwamba kumfurahisha whoever aliyemtuma kwamba wanatumudu.
Second half Nabi akafungua kurasa moja kwenye kitabu kikubwa ambacho pale Avic tumekiandika mauaji ya Mwarabu. Kurasa moja tu ikafunguliwa. Geita wakafa kifo kibaya sana.
Kwa upande mwingine, Ally Kamwe ameweka wazi kwamba Jumatano asubuhi watakuwa na tukio kubwa na lenyewe la uzinduzi wa hamasa ya mashabiki eneo la Manzese, Dar es Salaam, na kuomba mashabiki hao kujitokeza kwa wingi.
Tumeandaa event moja kubwa siku ya Jumatano ambayo itafanyika Manzese. Unaona location eh? Manzese kwa tawi letu kubwa pale, lipo pale. Kwa hiyo kila mwanachama na shabiki wa Young Africans Jumatano kuanzia saa 4 kamili asubuhi tunakwenda kufanya event yetu kubwa pale ya hamasa Manzese. Hii inakuwa mara tatu yake ile tuliyofanya Buguruni, kwa sababu hii tunafanya kila kitu pale. Tutakuwa na wasanii ambao wataperform pale, tutakuwa na zinaitwa hizi nini zinaitwa hizi giveaways eh? Tutakuwa kuna zawadi tunazitoa kwa mashabiki wetu wanaokuja pale. Lengo letu ni moja, tutengeneze shangwe na tuwe tayari kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kwa hiyo ndio siku ambayo wananchi tutakutana Manzese wote kwa ajili ya kuja kufanya hamasa pale. Kwa hiyo niwaombe sasa wenye viti na viongozi wa matawi Dar es Salaam kote, kanda ya Ilala, Temeke, Kinondoni, sijui Kigamboni. Jamani, Jumatano Yanga inakutana Manzese.
Wenyewe wanasema kwa Mkapa ni full shangwe. Huu ni MshikemshikeViwanjani, tarejea. Tumerejea na tunaendelea kutazama yale ambayo tuko nayo katika MshikemshikeViwanjani, ikiwa bado tunatazama kuelekea mechi za kimataifa weekend hii. Nikuambie tu mashabiki wa Yanga huko Morogoro wenyewe wanaamini timu yao itashinda mchezo wa Jumapili hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir na kufuzu hatua inayofuata kwa maana ya robo finali.
Yanga ni timu kubwa, ushindi ni mkubwa. Tarehe 19 Mwarabu hatoki, tutampiga goli nyingi, goli tatu, kuanzia goli tatu. Tunalipa kisasi, nakwambia Mwarabu atapigwa. Tunatinga robo finali kwa kishindo. Wananchi, wananchi, ushindi mkubwa, twendeni uwanja wa Mkapa tukaujaze uwanja, tunatinga robo finali.
Kuelekea kwenye mechi ya tarehe 19 na uhakika wa matokeo, kwa maana tumecheza mechi ya away katika hali ambayo tumefungwa katika magoli, mimi naamini kabisa kama vile wamebahatisha. Kwa sababu gani? Ujue timu imedominate mchezo kuanzia kipindi cha kwanza hadi cha pili.
Tunaamini kwa kikosi changu kilipokuwa sasa, lazima tuwafunge wale Waarabu. Ni lazima, ni lazima kabisa. Naamini kikosi changu.
Sisi tunajitosheleza na tuko vizuri na tunaamini klabu yetu iko vizuri na itafanya vizuri kutokana na klabu yangu, timu yangu jinsi ilivyo, performance yake na wachezaji wangu wanajiamini, wako vizuri na nahakikisha kabisa moja kwa moja tunaingia robo bila mbambamba, yani bila shida yoyote.
Mtu yoyote yule akiangalia Yanga kama Yanga lazima iamini kwamba hata kama shabiki wa Simba ataamini kwamba Yanga wanashinda. Ukiangalia kwa mchezaji uwezo mmoja, yani mchezaji uwezo moja mmoja, ukiangalia kwamba kama striker sasa hivi tuna double striker. Tunacheza na winga ya Kennedy Musonda, katikati tunamweka Fiston Kalala Mayele. Kwa nini usipate ushindi? Kwa hiyo tunategemea kwamba tunapata ushindi mkubwa. Kwa hiyo tunaingia nusu finali au robo finali bila shaka.
Nako mkoani Kigoma huko, au tumesikia Morogoro, lakini kule Kigoma wenyewe wanakuambia wana neno kuelekea kwenye mchezo huo.
Wachezaji wanaenda wakiwa na ari, lakini pia wakiwa na uhakika kwamba huyu Monastir hawezi kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mechi ya kisasi na ni mechi ambayo sisi tunaenda kutaka kutangaza kuingia kwenye robo kwa Monastir. Hatutaki kutangazia Kongo.
Mechi ile ni ngumu kwa sababu wale Monastir ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza sana kwa malengo. Kwa hiyo Yanga makosa waliyofanya kule Tunisia nadhani hawatorudia. Mimi naamini kabisa Yanga watashinda mechi hii.
Mechi itakuwa ni ngumu kwa maana sisi tunahitaji matokeo, tutimize alama 10 na wale mpaka sasa wana alama 10. Kwa wenyewe hawatokubali kirahisi wapoteze katika dimba la Mkapa, na sisi hatutokubali kirahisi tupoteze katika dimba la Mkapa. Lakini sisi tuna advantage ya kushinda kwa kuwa tupo home. Kikubwa tu tujitokeze kwa wingi mashabiki, tuisupport timu kwa nguvu, tushangilie sana ili timu ifanye vizuri, tupate hizo alama 3.
Kunako ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara, Nikufahamishe uwanja wa Highland Estate unaomilikiwa na timu ya Ihefu Sports Club umegeuka tishio kwa vigogo wa soka Tanzania bara baada ya leo jioni Azam FC kufungwa goli 1-0 katika mwendelezo wa ligi kuu soka NBC ambao umekamilisha mzunguko wa 25. Goli pekee la ushindi kwa Ihefu limefungwa na kiungo mshambuliaji Rafael Daudi Loti. Kwa matokeo hayo, Ihefu imefikisha alama 33, nafasi ya 6 ya msimamo wa ligi, huku ikiendelea kujiweka mbali na mstari mwekundu wa kushuka daraja. Lakini kwa upande wa Azam FC wenyewe wameshuka mpaka nafasi ya 4 wakiwa na alama 47, pointi moja nyuma ya Singida Big Stars iliyopo nafasi ya 3 ya msimamo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uwanja wa Highland Estate Mbarali, Mbeya, Ihefu wakivuna alama 3 mbele ya Azam FC.
Sebo Never Tigere weka mpira moja gol! Weka mpira ndani ya kamba
kabisa. Never Tigere ni moja kati ya mamasta sana kwenye mipira ya free kick specialist. Alimuinua alipo pale Rafael Daudi Loti kwa utulivu mkubwa, anauparasa tule mpira ambao unampoteza maboya mlinda mlango Idris Abdullahi.
Nako katika ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara, kikosi cha timu ya Yanga Princess kimefanya mazoezi huko Iringa kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara dhidi ya wenyeji Mkwawa Queens, huku kocha msaidizi Freddy Mbuna akisema wanafanyia marekebisho mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo uliopita waliofungwa goli 1-0 na Fountain Gate Princess.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza training yetu ya jioni na wachezaji wangu wana morali iko juu. Tumejaribu kuwatengeneza psychology kwa mchezo uliopotea, lakini naona, nafikiri na wewe ni shahidi, wachezaji wangu wana morali iko juu na wameniahidi kwa mazoezi tuliyofanya kwamba Jumatano tutapata matokeo. Nafikiri nimefanyia kazi sehemu nyingi ambazo niliona zile zina matatizo, sababu siwezi kuuza silaha matatizo yale nimeyafanyia kazi na nashukuru asilimia kubwa yako sawa.
Timu ya Baobab Queens ya Dodoma na yenyewe imefanya mazoezi ya mwisho tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara dhidi ya wenyeji Ceasiaa Queens utakaochezwa viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa. Joseph Mpangala anaripoti.
Kocha mkuu wa Baobab Queens Juma Ikaba anasema maandalizi yako vizuri na tayari wachezaji wake wako vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho ili kuweza kutoa alama tatu katika uwanja wa Mkwawa.
Tumekuja kuchukua points tatu. Nia na madhumuni kuchukua point tatu. Tunaheshimu Siasia, timu nzuri, lakini tumejiandaa kupata point katika uwanja wa ugenini. Nia na madhumuni tuchukue kwao points. Tulichukua mara ya kwanza Dodoma, tutakaje tuchukue na hapa. Hii ligi yetu imegawanyika makundi matatu. Kuna kundi liko hapa juu na kuna kundi liko kati na kuna kundi la chini kabisa. Sasa ukitizama hapa katikati tuko sisi, tuko Siasia, tuko Alliance. Na sisi tuna bato yetu hapa. Kila mtu anataka awe juu ya mwenzake. Hiyo ndio lengo kubwa. Na majeruhi watatu wanne ambao wako tuliwacha Dodoma na kidogo wana muda, lakini kuna watu wa ukavu ambao wameshakavu kwenye mechi kadhaa. Kwa hiyo timu iko vizuri.
Jamila Rajab ni nahodha wa Baobab Queens anasema wamejiandaa vizuri kwa mchezo dhidi ya Ceasiaa Queens hapo kesho.
Tumejiandaa vizuri, mwalimu katuandaa vizuri na tunamshukuru Mungu kwamba tumefika salama. Tunachoahidi wapenzi wa Baobab kwamba tutafanya vizuri na tutapata ushindi kesho.
Timu ya Ceasiaa Queens hapa mkoani Iringa inashika nafasi ya 7 ikiwa na alama 10, huku timu ya Baobab Queens ikishika nafasi ya 6 ikiwa na alama 11 katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Kesho timu ya Ceasiaa Queens itaikaribisha Baobab Queens hapa hapa katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Mkwawa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na kwa nukta hiyo tumefikia mwisho wa Mshikemshike Viwanjani leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nikutakia siku mwema.